Yusufu ni mtu aliyekataliwa na ndugu zake. Nitaenda mbele nitakuonyesha vizuri. Yusufu ni mtu aliyekataliwa na kaka yake wa damu damu. Yusufu ni mtu aliyekataliwa na ndugu zake. Na ninapoongelea ndugu, naongelea watu ambao wamezaliwa nao tumbo, tunatumia ile lugha yetu, tumbo nini? Moja. Wanashare baba. Ana kaka zake, ana akina Ruben. Ana kaka zake akina Yuda, eh? Akina Isakari. Akina nani mwingine tena? Watu wa Mungu hamsomi Biblia. Akina Dani, akina Asheri. Ana kaka zake wamemtangulia kuzaliwa. Na bahati mbaya ni kwamba Yusufu angekuwa hata ni wa kwanza akakataliwa na wanaokuja, tungesema labda kwa sababu yeye ni mkubwa anaweza akajipambania. Lakini ni mdogo, amezaliwa kwenye familia ambayo wote wanamkataa. Story ya Yusufu inafanana na habari ya mtu mmoja anaitwa Yefta. Kwenye kitabu cha Waamuzi 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Yefta alipozaliwa, alizaliwa kwa mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Jambo la kwanza, hata mama yake Yefta alikuwa ni kahaba. Na baba yake Yefta alikuwa ni Gileadi. Waamuzi sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Yefta alipozaliwa, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mke wa nje, ndugu zake, kwa mstari wa 3 wa 4, mstari wa 3 wa 4, mstari wa 3 anasema alizaliwa na mwanamke mmoja kahaba, Gileadi akamzaa Yefta. Mstari wa 3 anasema ndipo Yefta, rudi mstari wa pili. Mstari wa pili anasema mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Maana yake mama yake Yefta alikuwa ni mke wa nje, na Gileadi alikuwa na mke mwingine ambaye ndio tunasema sasa ni mke wa nini? Wa ndoa, si ndio? Akamzalia wana. Anasema na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta. Maana yake wakamfukuza na kumwambia, wewe utarisi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Na kwa nini walimweza Yefta? Ni kwa sababu pia Yefta alikuwa peke yake. Kwa sababu wangekuwa watoto wa mke wa nje wako hata 9 na hawa wako watatu, maana yake huo upinzani wale watatu wasingeshinda. Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja, wawili wana nguvu kuliko mmoja. Maana yake hapa Yefta alionewa kwa sababu, sio kwa sababu tu kwamba alikuwa ni mtoto wa nje, lakini pia kwa sababu alikuwa ndo amezaliwa peke yake. Wakamfukuza, toka, hatukupi kiwanja. Inawezekana hapa mzee Gileadi alikuwa anampenda Yefta. Alikuwa anamjali Yefta, lakini baada ya kufa wosia alioacha hakuna aliyotendea kazi. Hakuna ndugu alikuwa anataka kuambatana na Yefta. Inawezekana wakati hata mama yake pia hakuwepo. Maana yake yuko peke yake. Ukiendelea mistari inayofuata, mstari wa 3, twende mstari wa 3. Anasema ndipo Yefta akawakimbia hao ndugu zake. Mpaka wakimbie, maana yake inawezekana walifika mahali wakaanza kutishia na uhai wake. Wakafika mahali wakaanza kumwendea kwa waganga, tutakumaliza. Wakafika mahali wakaanza kumfungulia kesi za uongo mahakamani. Ni ndugu wa kuzaliwa hawa. Na ndio maana Yesu alifika mahali akasema, tafsiri au picha unayotakiwa kuwa nayo ya ndugu zako ni watu ambao wanaambatana na wewe mpaka mwisho. Yesu alifika mahali akamwambia, mama yangu na ndugu zangu ni hawa nilionao pamoja nao hapa. Hao ndio ndugu zako. Simaanishi wale wengine uwakatae, usiwakatae. Wateja wako wale ndio ndugu zako. Kama ambavyo mimi hapa wote nyinyi ni ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Anasema ndipo Yefta akawakimbia nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na kule Tobu kulikuwa na watu wa ovyo kweli, mabarazuli. Wakaenda, sasa hawa jamaa nawapenda, mbali na kwamba walikuwa watu wa ovyo, lakini walienda wakashikamana. Bila sema kutangamana, maana yake wakaambatana. Wakaambatana na Yefta. Haijalishi ni nani amekukataa. Don't focus kuwaelekea wale watu ambao wamekukataa. Kwenye maisha yako, moja ya jambo ambalo unatakiwa ulizingatie, zingatia ni nani anayekupenda na ni nani ambaye yuko tayari kwenda na wewe. Na ukimzingatia huyo mtu na ukaamua kuambatana naye kwa usahihi, hao wengine wote hawaruhusiwi kukuzuia kwenye maisha yako. Daudi akuelekeza macho yake kwa Sauli na kwa vita ambazo Sauli anampiga. Lakini alipompata mtu anaitwa Yonathan, ambaye Biblia inasema moyo wake na moyo wa Daudi vilifika mahali vikawa kama moyo mmoja hivi. Nguvu yako haipo kwa wanaokukataa, nguvu yako ipo kwa walio tayari kuambatana na wewe. Nguvu yako iko tayari kwa iko kwa wale ambao wanakupenda, wale ambao wanakusikiliza. Usilazimishe kila wakati kukubaliwa. Na wakati mwingine kukataliwa ni mojawapo ya mchakato ambao Mungu anautumia kuwatengeneza watu wakuu. Kwa sababu kuna mahali inatakiwa ukataliwe ili kesho urudi kama mfalme. Kuna mahali inatakiwa ukataliwe ili upate hasira na wewe ujenge nyumba yako. Kuna mahali inatakiwa ukataliwe ili upate hasira na wewe ununue gari lako. Unajua kuna mtu alinunua gari kwa sababu alipanda lifti na akapitilizwa kituo. Akasema kuanzia leo sitaomba lifti tena, nitanunua gari yangu.
Kuna mtu mwingine alijenga nyumba kwa sababu baba mwenye nyumba siku hiyo anafika nyumbani yuko na watoto wake wanasherehekea Christmas. Kumbe ana kodi ya miezi miwili na hajaambia watoto. Baba mwenye nyumba anakuja anamwambia, naona unakula tu jirani, naona unakula tu. Hela yangu haunipi, ila kula unakula. Alafu nakuta na mtu ana mwili kama wa kwangu baba. Anamwambia nakunenepa, naona unanenepa tu. Mashavu yanatoka tu. Haleluya. Moja ya mbinu ambayo Mungu ataitumia wakati mwingine kukutoa kwenye comfort zone, eneo ambalo umerizika nalo, ni hiyo kukataliwa. Rejection sio kitu kibaya kama ukikiangalia kwa kikusudi, ukikiangalia kikusudi. Kwa sababu Yusufu, tukisema tuangalie kikawaida ndugu zake kumkataa na kumuuza, tunaweza kuona kama ndugu zake wanamchukia. Lakini ile rejection ilikuwa ina sababu. Ilikuwa inatakiwa impeleke Yusufu mahali pa kusudi. Wakati mwingine Mungu anaweza kuona umekaa sehemu fulani kwa muda mrefu. Unajua Yusufu alikaa nyumbani kwa Potifa muda mrefu kiasi kwamba Mungu akaona sasa hapa ngoja niinue mbinu ya pili ya kumtoa kijana hapa. Mke wa Potifa akatokea siku moja, Yusufu, no, Yusufu, Yusufu, Yusufu. Yusufu akakimbia ile kesi. Akapelekwa gerezani kama mtu aliyefanyeje? Aliyebaka. Ukiangalia kibinadamu inaumiza, inaliza, inakera, haivutii. Lakini ukiangalia kwa jicho la Mungu, ndio maana Mungu akupe jicho lake wakati unaliendea kusudi lako. Kwa sababu kuna mambo mengine ukiangalia kwa namna ya kibinadamu unaweza ukakata tamaa. Ukafika mahali ukakaa usiku kucha sehemu moja umejikunja unalia tu kuanzia usiku mpaka asubuhi. Kukataliwa wakati mwingine ni ishara ya kwamba unatakiwa endelee kupiga hatua. Bwana asifiwe sana. Sio kila kukataliwa kuna maanisha kwamba wewe sio wa thamani. Kwa sababu Yefta alikataliwa, alikataliwa na ndugu zake. Twende nadhani mstari wa twende tuendelee mstari wa 5 wa 6, mstari wa 5 wa 6, mstari wa 5 wa 6. Yefta akakataliwa na ndugu zake, lakini hiyo haimaanishi kwamba hana thamani. Lakini kingine ninachotaka nikuonyeshe pia ni kwamba kuna watu ambao wanaweza kuiona thamani yako hata kama ndugu zako wamekukataa. Kuna mahali thamani yako inaonekana kwa wepesi. Usilazimishe kila mtu aione thamani ambayo haioni. Narudia tena, usilazimishe mtu aione thamani kwako ambayo haioni. Kwa sababu kupitia kwenda kufanya, yani mtu unajua kabisa pastor, eh? Unajua kabisa mtu hakupendi. Na moja ya hatari kubwa ni hiyo, kumpenda mtu ambaye hakupendi. Kwa sababu jambo la kwanza, hatajali hisia zako, hatajali chochote unachomfanyia, hakuna kitu unaweza kufanya kwa hali ya kawaida kikambadilisha. Kwa sababu gani? Tayari kwenye moyo wake hakupendi. Anaweza akala akanywa na wewe, lakini moyo wake hauko pamoja nawe. Mithali 23 mstari wa 7. Anaweza kukwambia kabisa njoo tule tunywe, unakula naye na wewe ndio unaweza ukalipia hata hicho chakula. Wewe ndio umelipia huyo kuku na chips na soda pale. Lakini moyo wake Jesus hauko na wewe. Na ndio maana Biblia inasema watu wawili hawawezi wakaambatana kabla hawajafanyeje? Hawajapatana. Maana yake kupatana lazima tukubaliane. Na kupatana kwetu kunaanzia, ili tuweze kwenda mbali, kupatana kwetu lazima kutokee moyoni. Iwe ni heart to heart connection. Na hapo ndio ufuasi unaweza kuzaliwa. Ufuasi hauzaliwi kutokea nje, unazaliwa kutokea kwenye moyo wa mtu. Haleluya. Haleluya. Na kuombea Mungu akuepushe na watu wa namna hii katika jina la Yesu. Sasa hapa anasema tulikuwa twende ile Waamuzi. Gileadi alikataliwa. Yusufu alikataliwa. Wakati mwingine Mungu anaweza kainua tukio ambalo utalia kweli, utalia kabisa. Ila Biblia inasema wanaopanda kwa machozi watavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Anasema kilio huwa kinakuja tu na kinakaa usiku tu, lakini furaha inakuja nini? Asubuhi. Kubali hivyo vipindi. As long as hujamwacha Yesu, endelea kumshikilia Yesu, kwa sababu kuna watu wengine wazuri Mungu anakuandalia katika jina la Yesu. As long as kwamba hujamwacha Mungu, hujatenda dhambi, ndio ujasiri Ayubu aliyokuwa nao. Akajua hata mke akinikimbia, watoto wamepotea, marafiki wamenikataa, lakini ninachojua ni jambo moja, mimi ni kama mti ambao bado mizizi yake ipo, ijapokuwa matawi hayaonekani, lakini sio muda, matawi yangu, mizizi yangu inaenda kuchipuka na matawi mengine yanatokea kwa harufu ya maji katika jina la Yesu. Na mimi natia maji kwenye mizizi yako mchana wa leo, naamuru kila kitu kianze kuchipua, kila kitu kianze kuchipua, hiyo ndoa ianze kuchipua, hiyo afya ianze kuchipua, hiyo elimu ianze kuchipua, hiyo biashara ianze kuchipua katika jina la Yesu. Na sisemi hivi kwamba nakutia moyo, natamka mambo ambayo yanakutokea kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu.
Natamka mambo ambayo yanakutokea kuanzia muda huu katika jina la Yesu. Nasema ya kutokea haya mambo katika jina la Yesu. Ayubu alikuwa anajua wataondoka, lakini yupo Mungu anayeweza kurejesha double. Sio akarejesha wale wale waliokuwa nao. Hata watoto Ayubu alikuwa anajua yupo Mungu anaweza kurejesha double. Anaweza akarejesha mara mbili. Mstari wa 6 wakamwambia Yefta, na hapa hawa wana wa Israeli walikuwa wanapigwa na watu wanaitwa wana wa Amoni. Wana wa Amoni ambao walikuwa watoto wa Lutu, ambao alizaa na watoto wake wa mabinti zake wawili. Anasema ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Waisraeli, wazee wa Gileadi, watoto wadogo zake na Yefta hawakuona thamani ya kaka yao. Ni wazee wa mji wa Gileadi ndio waliona thamani ya Yefta, wakaona uwezo wa Yefta, wakaona hatima kubwa aliyobeba Yefta, wakaona kesho ya Yefta ilivyojaa utukufu. Biblia inasema wakaambatana, akasema wazee, huyu kijana tunamhitaji. Hata kama familia yake imemkataa, alikataliwa na familia, lakini sasa hivi wazee wa mji ndio wanamtaka. Sio familia tena, ni taifa, ni nchi, ni dunia inamhitaji. Yusufu alikataliwa na familia, lakini kumbe wakati amekataliwa na familia, dunia ndio ilikuwa inamhitaji. Misri ndio ilikuwa inamhitaji. Waishmaeli ndio walikuwa wanamhitaji. Potifa ndio alikuwa anamhitaji. Angalia uhitaji wako uko wapi na uende hapo, usipoteze muda kwa wasio kuhitaji. Wakaenda wakamtoa huyo Yefta katika ile nchi aliyokuwa kule Tobu. Mstari wa 6. Wakaanza kumuomba kabisa, wakamwambia Yefta, jambo la kwanza, sisi ni wazee tuna hekima. Achana na wale watoto ambao wanaona mashamba tu ambayo baba yako aliacha. Sisi tunaona nchi nzima hii inaweza ikatawaliwa na wewe. Hata kama wao wakikataa mashamba yao siyatawala, lakini nchi nzima Yefta tunakupa. Wakamwambia njoo wewe uwe kichwa kwetu. Wazee wanataka Yefta awe kiongozi wao ambaye akisema kitu wanafuata. Unaweza ukaimagine ndugu zako, tuweke ndugu zako na dunia nzima. Wewe unaenda wapi? Eh? Unataka tu watu sita, yani watu watano tu kwenye familia ambao watatu uongei nao na Mungu akusaidie uweze kuongea nao. Na huyo mmoja aliyebakia ndio huyo unaongea naye kwa machale. Wamenikataa. Mstari wa 7. Yefta akaweka nao ahadi akasema, sasa nyie watu nitaenda na nyie, lakini nitaenda na nyie kwa kigezo kimoja. Anasema Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, maana Yefta bado alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Anasema, je, sio ninyi mlio hamkunichukia mimi na mkanifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Kwa nini mnanijilia sasa hivi wakati ambao mna taabu? Hata kama ni taabu imewapata wanakuhitaji, tokea. Tokea. Tokea, onekana, wasaidie. Yefta alichokifanya, in fact, akulipa baya kwa baya. Yefta alilipa wema kwa ubaya. Na kuanzia hapa ndio ukawa mwanzo wa Yefta kutawala. Yefta alikuwa ni mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu, ambaye hata wakati anaenda kupigana na wana wa Amoni, hata wakati anaenda kupigana na wana wa Amoni, kuna kabila la wa Ephraim hawakutaka kwenda na Yefta. Yefta alifika mahali kuna watu hata kwenda nao kupigana tu na hao adui wana wa Amoni. Unajua walimchukua kama kimtego. Kwa sababu katika kusoma hii habari Yefta kuna mahali anafika anasema sura ya 12, sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema sura ya 12 mstari wa kwanza. Anasema wana wa Efraimu wakamfuata Yefta akamwambia, sasa Yefta, mbona kama ulienda peke yako kupigana na sisi tulikuwepo? Anasema kisha watu wa Efraimu walikutana pamoja na kupita kwenda upande wa kaskazini. Wakamwambia Yefta, kwa nini wewe kuvuka kwenda kupigana na wana wa Amoni? Nawe hukutuita sisi tuende pamoja nawe? Tutaipiga moto nyumba, anasema tutaipiga moto nyumba yako juu yako. Ni maadui wengine tena wanainuka baada ya mafanikio ya kwanza ya Yefta kushinda. Na ukiendelea mstari wa pili, Yefta kumbe alifika mahali hata wakati anaenda vitani, wale jamaa walimtelekeza tena. Anasema Yefta akamwambia, mimi na watu wangu tulikuwa na matata makubwa na wana wa Amoni. Nami hapo nilipowaita nyinyi hamkuniokoa na mikono yao. Maana yake walienda naye vitani vizuri, walipofika vitani wakamwacha, wakamkimbia. Na walipomkimbia, mstari wa 3, walipomkimbia anasema nami nilipoona ya kuwa ninyi hamniokoi. Maana yake alifika mahali Yefta akazidiwa, wakaacha kumsaidia, wakasema kama ndugu zake walimkataa, sisi ni akina nani tumsaidie? Acha afie huko. Acha afie huko, potelea pote, hatutapata hasara. Anasema niliuhatarisha uhai wangu. Maana yake sio ni yeye peke yake alikuwa anapambana ile vita. Niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka ili nipigane na wana wa Amoni. Bwana akawatia mkononi mwangu. Aliwatia mkononi mwake kwa sababu Yefta alikuwa pamoja na Bwana, au Bwana alikuwa pamoja na Yefta.
Anasema Bwana akawatia mkononi mwangu. Kwa nini sasa nyie tena mnakuja tena mnataka kupigana? Na in fact Bwana alimjia Yefta kwa Yefta kuweka nadhiri. Aliweka nadhiri akamwambia Bwana, nikitoka kwenye vita nikishinda, cha kwanza kitakachonipokea nyumbani kwangu nitakupa hicho kitu. Yefta amemaliza ushindi, anafika nyumbani, cha kwanza kumpokea ni binti yake wa pekee aliyekuwa naye. Angalia, ni vita ambayo inamfanya na mtoto wake wa pekee anafanyaje? Anampoteza.